Okay, wapendwa watazamaji pia wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Naitwa Rich Rud Rajkan. Leo tuko sehemu za Cirendo. Cirendo ni Kabare, gisi unakuwa unajua. Sasa kwa watu wangu wa Cirendo bwana, inakuwa nawapa hai zenu. Leo niko kwenu. Unajua kwamba inakuwa ni baraka sana. Unajua kama tunakuwa tunafuata wasanii kama kawaida. Sasa kwa msanii wa Cirendo ambaye tuko naye kwa siku ya leo, unaona? Maana yake niseme tumetoka mbali, tumetambuka Chiravani. Niseme tu ya kwamba kwa sasa tuko Cirendo. Na Cirendo kwa siku ya leo nikuelezee tu ya kwamba tulikuja fuata msanii. Bro, karibu bro. Itakuwa ni jambo ya maana sana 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 sana. Ijulikane wazi kwamba kwa siku ya leo tuko Cirendo na Cirendo tuko salle polyvalente. Donc kama unakuwa ujue salle polyvalente iko Cirendo. Ni salle ambayo ukiiona inafanana ya Bukavu lakini iko hapa kwetu. Maana kwa watoto ambao wako karibu karibu Chiravani sijui wapi, inaweza kuwa vizuri sana kukuja. Utakuwa kuna na fete, sijui kwa nini, itakuwa baraka sana. Bwana ndugu yangu, amjambo kwanza.
Ya, jambo sana Rich.
Ni salama?
Ni salama kabisa.
Leo niko kwenu leo.
Ya, karibu sana.
Hii surprise unaonaje kwani?
Ya, ni kama baraka tu sana.
Baraka sana.
Ya, ni baraka sana.
Kabisa yani. Leo tuko hapa na tulipenda tukoje moja mbili tatu, itakuwa ni jambo muhimu sana kabisa.
Yes sir.
Naam, tulipenda tujue hapa Cirendo kuna wasanii wengine kuacha wewe.
Mbo kuna wasanii lakini ni machipukizi.
Okay.
Mimi ndio babao kabisa.
Kwa majina unaitwaje sasa bababu?
Ya, kwa majina naitwa AD Best Rap ama General wa Rap.
Okay. Wakati tulikuwa tunakuja pale nilikuwa nasikia watu wanalalamika KUNDE BOY, KUNDE BOY, KUNDE BOY. Sijui inakuwaje, inakuwa inatokana nini watu wakuwa wanakuita KUNDE BOY? Ilikuwaje tu tufasirie kidogo.
Ya, mbo gisi hiyo jina ilikujaka, nilikuwa niko kwenye show, niko perform.
Okay. Huku huku tu.
Ya, huku niko perform, alafu nikakuwa dondokea ku nyumba Harmonize.
Okay. Okay.
Unaona? Nikaimba vizuri tu kama yeye.
Okay.
Ya, watu wakanipanga tu hiyo jina. Depuis ile siku mpaka leo ukaniita KUNDE BOY.
KUNDE BOY.
Yeah. Lakini jina yangu ya propre mimi ndio AD Best Rap.
AD best rapper.
Yeah.
Lakini mtu akiita KUNDE BOY hajakosea.
Po hajakosea, sinao ni jina ya msanii.
Kabisa. Sasa ndio nipenda niulize, kufikia mpaka leo ushakuwa na album, ushakuwa na nyimbo ama bado hujaingia studio?
Yeah, niko na nyimbo na albamu niko naandaa lakini bado haijatoka.
Okay. Bado haijatoka.
Yeah.
Na nyimbo ngapi ambazo huku tukizipiga tu watu wanajua pale pale?
Nyimbo zangu zinatamba sana, nyimbo zangu zinatamba sana.
Okay.
Ukiangalia Swate kuna collab moja hivi ambayo tulitumikaga na msanii MG Boy ama tulitumikaga na John B Sauti Kali.
Okay. Inaitwaje ile? Ya MD Boy na
Ya John B inaitwa John B Maumivu feat AD Best Rap, na MG Boy inaitwa Natafuta, eh?
Okay.
Feat MG Boy, AD Best Rap feat MG Boy.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa project zako ni gani? Unapanga kufanya nini huku Cirendo ama niseme Chiravani, unapanga kufanya nini?
Yes, unajua huku ndo nyumbani, huku ndo nyumbani. Na nilikuwa na hisia za kusema kwamba ningeandaa show kwa hii Salle Polyvalente.
Okay.
Kwa sasa sijafikia bado.
Haujafikia bado.
Yeah.
Maana mapesa nini?
Yeah, pesa zinazingua bwana.
Kabisa.
Yeah, si unajua.
Na tukiacha kidogo kimuziki, unakuwa unafanya nini? Kawaida, maisha ya kawaida.
Bo, niko nafanya zingine shughuli zangu binafsi ambao siwezi taja.
Okay. Ah, jamaa mama kaskadi.
Yeah.
Hatari. Sasa nilikuwa nazungumzia hivi kwa watu mafans wako ambao wako wanatufuata leo, wanatusikiliza, wanatuona pia. Unaweza wapa message gani kwa siku ya leo?
Bo, kwa mafans wangu ningewaambia waendelee tu kunifuatilia kimuziki na wanisapoti pia.
Okay.
Bila support yao mi siwezi endelea kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Baraka sana.
Yeah.
Twende tupite sasa kwa kipengele ya kapela, tusiongee tu. Unaona eh? Wape kidogo tu ili watu wajue kama leo tulikuja Cirendo, tuko salle polyvalente na ijulikane tu wazi ya kwamba tuko na msanii mkubwa kutoka hapa.
Yeah, lakini usipende niwe watu.
Kidogo tu.
Yeah.
Mwache kujigamba, best rapper tawacheka, maana ukijigamba mwisho siku mtaanguka. Siku ndapokwenda na shukuru aliyeniumba, nite tu AD tena best rapper. Vipi mnajigamba eti mmeshika namba gani nye na migulu kama so kwamba na wachambe zini rap za kafam toka pale master, mimi nakuja kama wembe agalisho na wakata vesi zangu ziko noma kama moshi ya likai, mimi nazikusanya brazo liza Richard. Yeah.
Asante best rapper. Eh bana, kufikia hapa tunakuwa tunamaliza.
Yes sir.
Wewe ulikuwa na message ya kuachia mafans wako na watu wengine ili tumalizie interview yetu kwa siku ya leo.
Mbo message ya kuachia ni kuambia endelea hata kuni like na comment, kwa sababu mtandao yangu inataka kwa vizuri.
Okay. Okay.
Unaona? Wakiingia sasa ku TikTok, kiandika tu AG Best Rap watanipata.
AD best rapper.
Yeah, hata Facebook
Andika tu AD best rapper.
AG Best Rap watanipata.
Unavaaje pale ili mtu ambaye akikuona anakutambue?
Mimi navala tu hii kiloti na triko moja hivi ya rouge.
Okay. Okay.
Yeah.
AD best rapper, basi tuseme kwamba haitakuwa mara ya mwisho. Tutakuja huko wakati tena utatuita. Ukuta tunakuja tu. Sio inakuwa inaeleweka.
Yeah, inaeleweka hiyo kabisa.
Maana nisema kwamba interview yetu tutaiendelesha tu. Kama utafanya show huku tutakuja tena, Mungu akitupatia tu maisha marefu. Asante, ilikuwa ni Rich Rude Rajkan, tunamaliza na AD Best Rapper. Asante kwa siku ya leo.
Yes sir.
Asante.